Bwana, mambo ni mengi kwelikweli, ikiwa tunakaa tunahesabu masaa tu kuelekea kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas kwa upande wa klabu ya Simba, na hatimaye yule ambaye alikuwa anasubiriwa rasmi tayari ametambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Unaambiwa kwamba ni kitu pekee ambacho wanasimba walikuwa wamekaa wanatulia, wanasubiri kuona ni nini haswa ambacho kwa upande wa klabu wanakiamua, na hatimaye sasa mambo yamekaa sawa kabisa. Taarifa hii ni kubwa kwa upande wa klabu ya Simba. Hapa ninazungumza kwamba klabu ya Simba hatimaye imemtambulisha kocha mkuu. Ni nani utakwenda kufahamu hapa, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi, haswa ni kutokana na kitu ambacho wamekifanya klabu ya Simba baada ya kukaa na utulivu kwa muda mrefu. Sasa mambo napenda tu kuambia kwamba yametiki. Klabu ya Simba imeweza kumtangaza kocha mpya ndani ya klabu hiyo, kocha ambaye kila mmoja alikuwa anasubiri zaidi. Hatimaye kwa upande wa klabu ya Simba, baada ya kutazama kwa kina, baada ya kutazama huku na huku, wameona huyu ndiye kocha mkuu ambaye atakwenda kuwafaa na atakwenda kuwapa mafanikio. Klabu ya Simba imemtambulisha kocha ABDELHAK Benchikha, kocha ambaye wanaamini kwamba ataleta mafanikio ndani ya klabu na ataleta mambo makubwa zaidi kutokana na kile ambacho anacho ndani ya klabu hiyo. Hatimaye kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa na wengi, mambo yamekamilika. ABDELHAK Benchikha tayari ameweza kutambulishwa na klabu hiyo, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kocha huyo ataanza kazi mara moja. Na huyu kama ambavyo unafahamu ni kocha ambaye tunasema kwamba aliwaondoa Yanga baada ya kufika fainali tu na kuwafunga fainali baada ya dimba la Mkapa kushinda 2-1, huku kwenye dimba la kule nchini Algeria kwa Yanga wakashinda goli 1-0, lakini kwa upande wa ABDELHAK Benchikha akaweza kuwapa USM Alger ubingwa. Lakini pia nikwambie tu kwamba huyu ndiye kocha ambaye aliwafunga Al Ahly kwenye fainali ile ya Super Cup. Kwa hiyo ni kocha ambaye naweza nikasema kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kutazama vitu vingi zaidi kutokana na kile ambacho anacho. Hivyo mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba, kwa mujibu ni kwamba Benchikha kuna uwezekano wa kuja na benchi lake la ufundi lote kutokana na taarifa namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kwa sasa wanaitazama zaidi, huku pia Daniel Cadena atarejeshwa kunako nafasi yake ile ile ya kuwa kocha magolikipa. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo, na Simba wameweza kueleza kwamba kocha huyo analipwa mshahara mkubwa zaidi kuliko makocha wote ambao wamewahi kutiwa ndani ya timu hiyo. Mambo yapo namna hiyo. Labda kwa upande wako unadhani Benchikha atakwenda kuwapa mafanikio klabu ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia.